Mtazamaji wangu na kukaribisha kwa kipindi cha Tuliza Moyo. Ni wakati mwema, wakati Yesu Kristo anaandaa mioyo ya watu ili tumalize mwaka vizuri. Ujue Kristo akiwa ndani mwako, unanyenyekea na kutubu na kuomba ili mwaka uishe vizuri. Nikiangalia katika kitabu hiki, nataka tujifundishe mimi na wewe vile Kristo anaweza tembea ndani mwetu. Naomba. Baba, katika jina la Yesu, mwana Mungu, shukrani kubwa na kurudishia vile Baba umenilinda nimefika wakati huu, wakati wa neno. Baba, naitisha malaika wako wanikuse na mkono wako mtakatifu, mwana Mungu, ili neno lifikie watu wako, wabadilike, watulize mioyo, tutasema asante. Ni kwa Yesu nimeomba, amina. Mpendwa, naenda kwa maandiko takatifu. Andiko takatifu linasema hivi, ni Mathayo 15 kuanzia penyewe. Ndipo Mafarisayo waandishi kutoka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako wahalifu mapokeo ya wazee? Kwa maana hawanawi mikono walapo chakula. Akajibu akawaambia, pia mbona ninyi nanyi mulihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake hufa na afe. Bali ninyi husema, atakaye mwambia babaye au mamaye chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi ni wakfu. Bwana Yesu asifiwe. Andiko takatifu linatuhimiza sisi wa Kristo, wakati Kristo ako ndani mwako utamheshimu. Wakati utaheshimu Kristo ndani mwako, neno la Mungu litasimama na wewe. Unaona, Mafarisayo walifanyia neno la Mungu dhihaka, wakafanyia Yesu Kristo dhihaka kumuuliza, mbona wanafunzi wako wanakula chakula bila kunawa? Ujue Mafarisayo wanachukua neno la Mungu kuwa la mzaha, lakini Kristo akiwa ndani mwako usilichukue neno la Mungu ndani mwako kuwa la mzaha. Heshimu neno la Mungu. Neno la Mungu ni Baba yetu aliyetuumba, ni neno takatifu ndani mwetu, ni Baba aliye mbinguni. Na tunyenyekee. Wakati unanyenyekea, Kristo akae ndani mwako, unapotembea utatembea katika mwangaza wake. Mi naona wakati unanyenyekea, tuna kiwango Mungu anakuinua polepole. Na ukitaka kuinuliwa polepole, kuwa mnyenyekevu. Usiwe mtu wa kutuziana, usiwe mtu wa kukombana, usiwe mtu wa kujiwazia mambo mabaya. Neema ya Mungu ikikaa ndani mwako inakuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuwa mwalimu wako, atakuelimisha, atakushawishi, hata kwa kuongea utanyenyekea kwa ajili Roho Mtakatifu ako ndani mwako. Angalia Mafarisayo vile walianza dhihaka kwa wanafunzi wa Yesu kusema wanafunzi wa Yesu wanakula bila kunawa. Nao hawajui ya kwamba hawa nao wanalala bila kuomba, lakini wanafunzi wa Yesu wanaomba, wanatubu ndio waanze kukula. Haleluya! Kukula ni maana yake neno la Mungu linatakana utubu. Wakati unatubu unaomba, ukitubu kwanza, ukianza kuomba, hapo kutubu ni kunawa. Wakati unatubu, Yesu Kristo anakuosha moyo wako, usiingize tena mambo ya watu, mambo ya watu ndani mwako na vikwazo ya wanadamu. Sasa mwaka hii inaenda, waachane na vikwazo zile zote waliweka kwako.
Na matusi na maongeo, wacha kujiwekea. Hapo wefua moyo wako, tupu, nawa mikono yako, miguu yako unawe, mwaka umalize salama, uanze mwaka mwingine. Huu mwaka tunaanza, uanze kama uko na sehemu ingine tofauti na ile mwaka uliopita, mwaka huu unapita huu. Wakati utasonga, Mungu ataona vile unasonga tena mwaka. Wakati 2024 Mungu atakuinua kiwango, 2025 kiwango ingine. Kristo anataka tutubu na tunawe mioyo yetu, tuoshe mioyo zetu siwe safi. Ujue watu wamechukua wakati wanaanza kurekebishwa ili neno likae ndani mwao, wanaona ya kwamba viongozi wao, ujue kiongozi ambaye ako mbele yako ni mzazi wako. Ikiwa hata we ni pastor na kuna kiongozi mbele yako, huyu ni baba yako wa kiroho. Enda polepole vile anakuagiza, vile anakueleza, tuliza moyo. Mkristo mzuri, wacha kukimbilia vitu vya ulimwengu. Wakati kama huu tunaenda Krismasi, watu wanaenda Disemba, wanaelekea tarehe 24, 25. Tuna wale walihubiri kwa ajili wanataka Disemba ifike wapate mapokeo, vitu vile wanataka wameandaa katika mioyo yao, lakini hawakujua wakinawa mikono yao na miguu ndipo watapata hizo baraka za watu. Na usiponawa mikono yako na unataka tarehe hiyo, ujue ya kwamba Mungu akikataa hutapata, ni itakuwa hivyo. Ni ujue watu wengi wataanza kutusiana kwa ajili ya matoleo fulani, wengine watatusiana kwa ajili wanataka wamalize mwaka wapewe vyeo fulani. Wacha nikwambie, nawa kwanza mikono yako, unawe miguu yako, uoke mwili wako wote na utupu ujioshe. Hata Naamani wakati alikuwa na ukoma waliambia aende aoke mara 7 kwa mto, na akaenda akaoka mara ya kwanza, mara ya pili akatoka. Wakati alitoka akasema ya kwamba ameoka, kuenda aliambiwa rudi tena uoke vizuri. Na hata mimi nakwambia ukitaka Kristo akuinue katika vipawa, ebu nyenyekea, oka, unawe mikono, uoshe miguu, uoke mwili wote, ujinyoe, uwe safi, Kristo atakuinua. Lakini kwa maandalio ya moyo wako, nakwambia utasema wenzako hawakupendi, wanakupiga vita, lakini sio vita, ni mwenendo wako mbaya, mwenendo ulikuwa mbaya. Utasema ya kwamba wenzangu wananipiga vita, hawakupendi. Wanakupenda, lakini tabia ndio mbaya. Rekebisha. Kunyenyekea kwa wazee utapata baraka. Kunyenyekea kwa baba mzazi mwenye amekuzaa utapata baraka. Wengine wanasema ya kwamba wakati umeokoka, wanasema mimi sina baba wala mama, baba yangu ni Mungu. Lazima utaheshimu ule amekuzaa, unaona na macho, na mwenye baba yako mwenye alikuzaa anakuona wewe akisema huyu mtoto ni mzuri. Hapa Biblia inasema kilichotakaswa hapa chini mbinguni kitatakaswa. Na hapa chini utoke na uchafu ati kwa baba utatakaswa. Hakuna. Sisi turudi chini kama Wakristo, kama wapendwa ambaye Kristo ako ndani mwenu. Mungu akiwa ndani mwenu, ujue ya kwamba Mungu atakupanua kupitia kwa viwango tofauti. Atakupea kipawa cha kuhubiri, atakupea kipawa cha kufundisha, atakupea kipawa cha kulinda kanisa. Na ujue wakati utakuwa mlindaji wa kanisa, tena utakuwa mtu wa kulinda maneno. Linda maneno ile inakuja kama ungali mzima, isije ikaharibu imani yako. Imani yako itaharibiwa na mwanadamu. Imani yako itaharibiwa na matendo yako mwenyewe. Ikiwa unajiona umetosha, wache nikuwe bado tungali tunapika vita. Pika vita vizuri umalize salama. Upige vita vizuri umalize salama. Na vita vizuri ni kunyenyekea. Vita vizuri uwe mkaribishaji. Vita vizuri uwe wa kufundishwa. Ukifundishwa jisikie unafundishwa. Na ukitoka hapa hata nawe songa tena ufundishe mwenzako. Narudi mahali Biblia imesema baba yako umpe heshima na mama yako.
Mama aliyekuzaa ni mama. Baba aliyekuzaa ni baba. Na baba aliyekuzaa kiroho ni baba. Yeye ataweza kufanya akuelimishe mpaka uheshimu wazazi wako hawa wenye wamekuzaa wakuheshimu. Kwa ajili kiroho, kufundishwa kiroho ni sawa. Mungu ako pamoja na wewe. Hebu jioji vile wewe ulizaliwa. Kabla hujaokoka, ulienda kwa ulevi. Ulevi hakuna shukrani kwa ulevi. Ulevi ni kupikwa. Ulevi ni kushikwa na kufungwa. Kabla hujaokoka ulikuwa mwizi. Na wakati umeokoka, Kristo amekuosha, uko tofauti. Ujue hapa gerezani tuna wale wanashikwa kwa makosa, lakini wale wanashikwa kwa makosa wakifungwa, mwenye ako na akili anatoka mahali hapo gerezani akienda nyumbani kama yeye ameokoka, anahubiri Injili. Na wakati anahubiri Injili atakuwa tofauti. Na ukiona ule mtu anashikwa, anasamehewa na ule mtu amemshika, na tena akitoka hapa anaenda kuiba, huyo ni tamu ya kufungwa na atakufia jela. Atakufia kwa mashitaka. Wakristo wengi tokeni huko. Ikiwa wenu mnapenda kukaa kamati, na wakati mnakaa kamati tena mnaingiza mambo ya kesi kwa ajili ya hutuma, tokeni huko, rudi kwa msalaba wa Yesu mtupu, muangaze neno la Mungu. Neno la Mungu ni takatifu. Neno la Mungu ni asali. Neno la Mungu ni sabuni ya moyo. Ujue kukosa pesa si kitu. Pesa utakosa, lakini hebu linda neno la Mungu, mbeleni utapata. Nataka kurudi sasa katika ndoa ya watu wawili. Ujue Mkristo mzuri inastahili uheshimu mwenzako ule unakaa naye, naye akuheshimu. Wakati anakuheshimu, malaika wataona vile mmeheshimiana, wataleta baraka katika ndoa yenu, wataleta baraka katika watoto wenu, wataleta baraka katika maisha yenu. Ni wakati maisha inakuwa mzuri, ndio unaona mtu anasema fulani ako sawa, fulani ako sawa. Kwa ajili mmechukua ndoa yenu, mmeweka akili pamoja na mnaheshimiana. Ujue saa hizi heshima inakosekana hata kwa Wakristo wale wameokoka kwa ndoa yao. Kwa ajili mmoja akiona unabii atafanya unabii, anadharau mwenye kuimba. Na mwenye kuimba akiona ule mwalimu anamdharau. Vitu kama hizo haistakikani kwa Kristo. Wewe ndoa yako ilinde sawa sawa, na uwe ukiwa mwanamke frame picture yako ya wokovu iwe mzuri. Hapo utakuwa umelinda kanisa la Mungu kwa njia nzuri. Nataka nikuambie wakati wa Krismasi namna hii, Krismasi ni mzuri, tunaelekea huko. Sasa tuna wale badala kuandaa mioyo yao, Kristo akija asaliwe ndani mwao, wanaandaa vyakula, maandalizi, rochorocho, hali ya juu. Lakini mpaka wataweka hata pombe, wine, nini. Utapata Mkristo mzuri ule ameokoka, tena amesema lazima apitie kwa wine, pombe akunywe. Hapo utakuwa kwa Ukristo, ni udanganyifu uko ndani. Nyenyekea, upokee nguvu mpya, Yesu Kristo asaliwe ndani mwako, na ulinde kanisa la Mungu vizuri, na ulinde watu wa Mungu. Ni wakati unalinda watu wa Mungu, Kristo atasimama nao. Wakati unasimama nao, Kristo naye atakuinua. Akikuinua, atapanua mipaka yako. Wacha kulia Yesu amekuacha. Wacha kulia Mungu umeniacha. Wacha kulia ndugu zangu ameniacha. Jirekebishe mwenendo wako. Jirekebishe kutembea kwako. Jirekebishe kukaa kwako. Jirekebishe kanisani, matendo yako unaenda namna gani? Tuliza moyo. Tuliza moyo baba, tuliza moyo mama. Hata ukiwa kwa kikundi, tuliza moyo. Wakiongea jambo, angalia ndio ujibu. Sio kusema tu kwa ajili wewe unaona wewe ni mwanaume. Ni mwanaume ujihesabu, hii ndefu umenyoa na wembe mara ngapi? Unajua unaweza nyoa ndefu na unafanya ya utoto. Unaweza kuwa unatengeneza mwili wako lakini utaenda kusimu. Tengeneza moyo kwanza. Fremu Picha ya moyo wako. Kristo atasimama na wewe. Kristo atakuona. Kristo atakuinua. Kristo atakujenga. Haleluya. Wanafunzi hawa wakati Yesu Kristo, Mafarisayo kanisa waliuliza Yesu Kristo, mbona wanafunzi wako wanakula chakula kabla hawajanawa mikono? Yesu hakusema ni wajinga. Yesu alisema ya kwamba hawa wataendelea kutubu polepole na watafika mahali wanawe mikono. Watanawa. Hata wewe ikiwa watu wamekuchekelea, wamekusema, hata wengine wamekuita majina, wakikuona wamekutoa mashairi, Mungu ndiye anajua mwisho wa mwanadamu. Ndugu yangu, unaweza kuona kusaliwa kwako, hukusaliwa na baraka. Kusaliwa kwako, ulisaliwa lakini watu wanasema tu maneno, maneno, wanakucheka, wanakutusi. Ujue Mungu naye anakuinua kiwango kingine. Pole pole tu, pole pole tu, utafika mahali Kristo atasimama na wewe mpaka akuinue kabisa. Na wakati anakuinua, wataanza tena kusema mengine. Unaweza pata mtu alizaliwa maskini na akaanza kutembesha njuku ya shilingi 20, akatembesha, akasonga, akaanza kutembesha nguo tatu kwa mkono ya mtumba, anasongesha polepole, anaanza kuchukua machungwa wheelbarrow mzima, na hiyo wheelbarrow inaisha kwa siku moja. Ataendelea na mnaanze kuleta vitu kutoka nje. Anaenda Uganda analeta njuku nini, cereal, na anainuka anafungua duka kubwa. Tena watajua yeye alianza namna gani kwa kuvumilia, wataanza kusema ako na machini. Wacha nikwambie, wewe enda pole pole, na kwa njia hiyo Mungu atakuinua. Wale walianza na mali mingi waliisha hivyo, lakini wewe mwenye ulianzia kwa shilingi 10, 20, 30, utaenda pole pole, Mungu anakuinua. Ndio vile nataka kuhimiza ndugu yangu, tuliza moyo. Usione kiwango kile uko ni kibaya. Mungu ndiye anajua kiwango, atakusongeza pole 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 mpaka utafikia. Wakati utakuwa mzee, utafikia mahali unamaliza vizuri kwa kunyenyekea, kwa kutii. Mbona wanafunzi wako hawanawi? Eh? Walikuwa wanaleta fitina kwa wanafunzi wa Yesu na Yesu. Lakini Yesu akasimama akasema, na mbona nyinyi mnakufuru neno la Mungu? Kwa ajili kiwango kiko cha kutubu na kupokea baraka, na kiwango kiko cha kuishi na kuinuliwa. Mbona nyinyi hamtaki kuingia kanisani? Unaongelea nje vile ho makanisa si watu wazuri, pastors wanakula makuku, pastors hawafanyi nini na uhendi. Siku moja wacha nikwambie, mtoto wako atakuwa pastor. Siku moja wewe mwenyewe utakuwa pastor. Mungu anachange maisha ya mtu pole pole, pole pole. Jichukue. Naenda kwa point yangu namba 3. Nasema hivi, kama we ni Mkristo na ulikuwa umeotea, ukaanguka, umerudi kwa Mafarisayo kusengenya Wakristo, toka huko, rudi kwa njia yako ulioanza nayo, rudi nayo. We mama mwenye ulikuwa umesema hutaendelea na ndoa yako, rudi kwa ndoa yako, endelea na maisha yako na watoto wako na mzee wako, mlinde wao watoto. Ebu angalia kuku inavyo kongoa vifaranga. Hakuna siku kuku itawacha vifaranga itembee kando. Inatembea nayo pole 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 pole. Wakati inapata mchwa inakwarusa na miguu na miguu, inakonga mdomo hapo, inawachia watoto vifaranga, inang'ang'ana inang'ang'ana mpaka inatembea pole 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 pole. Hiyo kuku ni ndege lakini iko na akili. Kuku ni ndege iko na akili, inalinda kifaranga kwa njia mzuri sana. Wazazi, lindeni watoto wenu. Wacha kukua kwa watoto wenu na kiburi na kuwatusi. Vile unalea mtoto ndiye atakuwa. Ujue watu wengi wamefanya watoto saa hizi wameingia kwa bangi kwa wingi. Mtoto mchanga anakunywa bangi kwa ajili mzazi wake anakunywa bangi. Unatuma mtoto sigara na mtoto anaona vile unafanya tena yeye ataenda na kiberiti. Mnamtuma sigara na aliokota shilingi 20 kwa nyumba yako, atanunua sigara. Anakuja ananunua yake, anahakikisha anasima akifika kwa boma.
Na anakuletea. Ujue unafanya ukoo yako inakufa, inatitimia. Hata kiroho. Kiroho unaweza kuwa mchungaji mzuri, lakini masengenyo kwa wengine, na uko na wanafunzi wako, sio watakuwa na masengenyo. Tujaribu tulee watoto wetu kwa njia mzuri, wachungaji mlee kanisa mzuri. Siku ya mwisho tuende kwa Baba. Namaliza hivi. Wakati Yesu Kristo alikuwa mlimani, ukisoma kitabu cha Luka 4 kuanzia penyewe, Yesu alikuwa mlimani akisali, lakini Ibilisi alikuja kumjaribu. Hata ukiangalia vile shetani alijaribu Yesu, Yesu alikuwa na majibu yake, alikuwa na jibu sawa sawa. Shetani alikuja akauliza Yesu, ikiwa unasikia njaa, si uchukue jiwe ili ule liwe mkate? Na Yesu akajibu shetani akamwambia, mtu ataishi kwa kukula tu. Shetani hakumwacha tena, anaenda akampata, akamuuliza, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, si ujirushe chini, malaika wako watakushika, utaumia. Yesu akawaambia, msimjaribu mwana wa Mungu. Wewe ukiona unafanya kitu na watu wanakudharau, wacha kuishia huko. Yesu aliendelea hivyo mpaka wakati aliponya watu wengi. Hata wewe Mkristo, wewe ni pasta, wache wakisema kurudi chini, wewe endelea kuomba uende juu, miujiza itendeke. Mungu wa amani akubariki. Naomba. Baba, katika jina la Yesu, nashukuru jina lako nikisema na asante. Wewe ni Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kwa utatu wewe ni Mungu. Baba, naomba kwa ajili ya watu kumaliza mwaka salama, wanaenda Krismasi. Mungu wetu Baba, simama nao. Hata wale walikuwa wamekosana Bwana, warudishe Baba pamoja, waendelee kudumu neno lako ndani mwao. Baba, neno lako likae ndani mwao. Baba, naombea wale wagonjwa wanaenda kumaliza mwaka, waliwasa hawatamaliza mwaka. Baba, nawaombea wamalize mwaka ni wawe wazima, tena wapee vipawa vya kuhudumia watu wako. Kazi ya mademoni kuleta ubaya na kemea katika jina la Yesu ipate kushindwa. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amina. Mpendwa, na kukaribisha kwa kipindi cha kutuliza moyo. Tunaendelea. Mungu akubariki sana. Amen.